Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wa salatullahi wa salamuhu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa baadhi ya murajaa wa masomo ya Nahjul Ghannai Lislamia, tukiwa twaendelea na murajaa wa somo la hadithi ya faslu sadis alkalimatu naqiya almarhalatu thalitha, hadithi ya 45. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, law yu'ta an-nasu bida'wahum la dhahaba dima'u qaumin wa amwaluhum, lau watapoa watu kwa madai yao zangalikwenda pepe damu za watu na mali yao. Yeni kwenda pepe ni kupotea damu za watu, yeni kuna watu ambao wangehukumiwa kufa ama kuuliwa na ilhali hawajastahiki hiyo hukumu, na mali yao pia ingeenda pepe, yani ingepotea kwa kutukuliwa ilhali haijastahiki kutukuliwa ama kupewa mwingine. Alyaminu ala almuddaa alayhi, kula yamini, yani kula kiapo. Yamini ni kiapo, ni ule mwenye kudaiwa katika kesi. Mwenye nafasi ya kuapa ni mwenye kudaiwa, kushitakiwa, yani yule ambaye anashtakiwa ndiyo ana nafasi ya kula yamini ama kuapa. Hapa hadithi yatufundisha, yani katika kesi yatakiwa tuwe makini, kwa sababu waweza ukachukua haki ya mtu ama ukamhukumu mtu hata kifo na ilhali hakustahiki. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha maridha alabdu au safara kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahihan, pindi mja akiwa muwe, yani pindi ama wakati mja, yani mja ni mtu anapokuwa muwe, muwe ni mgonjwa au akasafiri, basi handikiwa yale kama alikifanya naye ni mkazi ni mzima na afia. Yani hadithi yatuonesha mtu ikiwa ana amali ya kheri anaifanya siku zote, kisha akatokewa na dharura ya safari ama akawa mgonjwa, basi ule wakati ambapo anaifanya ile amal ikifika ama ukifika wakati ataandikiwa kama kawaida yake. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, al arwahu junudun mujannadatun, al arwahu junudun mujannadatun, roho hizi ruhu, yani roho ni maaskari majoma, yani ni maaskari ambao wako vikosi kama wanajeshi walotimu maandao, ambao washamaliza kutrainiwa ama kozi ya wanajeshi wao ama uaskari wao. Fama taarafa minha talaf, basi ziloelewana mwazo huzoeana, yeni zile ziliozoeana mwazo manake miongoni mwa hizo roho ama mwa hizo roho ama katika hizo roho huzoeana, manake hupendana. Wamatanakara minha ikhtalaf, na zilo ukiriana mwazo hukhalifiana, yani na zilizopingana ambazo hazijuani hukhalifiana. Hii ni hadithi yatuonesha kuwa wanadamu kabla ya kuja katika hunu ulimwengu wa hapa duniani, roho ziko huko katika ulimwengu wa juu, ziko pamoja ama ziko pamoja pamoja kwa vikundi kundi. Sasa pale wazazi wetu wanapooana, hutukuliwa ile roho ikatiwa. Hutegemea katika ndugu, ukaona wengine wapendana, washikamana, huwa zile roho zao zimetoka mahali pamoja. Lakini utaona ndugu wengine pamba na moto, ni kuwa zile roho hazikutoka mahali pamoja. Ndio hizo wamatanakara minha ikhtalaf.
Lakini ukaona ndugu yuwaelewana na mtu ajnabia kuliko ndugu yake, na hata siri zake, hata muamala wake na moyo wake akawa amemkundulia wa nje kuliko wa ndani ya family ama ndugu wa damu. Ni kuwa zile roho zao zimetoka mahala pamoja. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salatul jamaati tafdhulu salatal fadhi bi 27 darajatan. Tamizi eh? Swala ya jamaa hushinda swala ya mswali pweke. Mswali pweke ni mwenye kuswali peke yake, bi 27 darajatan, kwa daraja 27. Hadithi hii yahimiza watu kuswali kwa jamaa, na ulama wameieleza kwa upana. Kwa uchache katika maelezo yao wasema mwenye kuswali peke yake hata akaswali mara 27 hazitolingana zile swala 27 na swala moja mtu aloswali kwa jamaa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ayyuma muslimin shahida lahu arba'atun bi khairin adkhalahu Allahu aljannata au thalathatun au ithnani. Ayyuma muslimin, muislamu yoyote, shahida lahu arba'atun bi khairin, wakimshuhudulia watu wane kwa ndia ya kheri, adkhalahu Allahu aljannata, basi Allah atamtia peponi. Au thalathatun, au wakawa watatu, au ithnani, au wawili. Hadithi hii yatuhimiza tuweze kuwa na maadili na muashara mzuri na watu wengine, sawa tukiwa hai au tukifa, kwa sababu hadithi haikuonesha hapa kama mtu amekufa ama yuko hai, na pia imeeka wepesi, hata watu wawili wakikushuhudia kuwa wewe ni mwema utaingia peponi, na hususan wakati ukifa. Sasa je, mtu akishuhudiwa na zaidi ya watu wane itakuwa namna gani? Kwa hivyo tuwe na muamala mzuri zaidi. Ayyuma muslimin, ayyuma ni ismu shartin, na ma hapo ni zaida, na ayu ama ayyuma huja kwa njia ya kujulisha umumul ashya, vitu mbalimbali, yani Waislamu wowote kwa tabaka yoyote atakayejitahidi kuwa na muamala mzuri mpaka akatolewa ushahidi wa kutoka moyoni wa ukweli kuwa ni mtu mwema, basi jaza yake ni kuingia peponi. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kujipamba na tabia mzuri na muashara mzuri na roho za insaf. Wassalamu alaikum wal afwa minkum. Ikiwa pana lolote tutaeleza katika sehemu ya comment. Tusisahau kulike, kusubscribe, na Allah mashekhe wetu walio hai awape kila la kheri, waliokufa awarahamu. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.